Hatimaye Sonia mtoto wa Monalisa amefanikiwa kutoka nchini Ukraine na kuingia nchi jirani ya Hungary. Sonia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa nchini Hungary, na hii ni habari njema kwa Mtanzania huyu ambaye alikuwa kule nchini Ukraine kwa masomo, na tunajua kwamba taifa hilo limevamiwa na nchi ya Urusi na kwa sasa hivi kuna vita inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Mwigizaji Monalisa ambaye ni mama mzazi wa Sonia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unasomeka: Mungu wetu ametenda tena, sasa naweza kula chakula kikashuka, naweza kujilaza nikapata usingizi, maana binti yangu yupo salama nje ya mipaka ya nchi ya Ukraine. Alifanikiwa jana usiku kuingia nchi ya jirani, yeye na wenzio wachache na wapo salama. Napenda kuwashukuru wote waliokuwa nasi kipindi hiki kigumu ambacho tumepitia. Hakika kilikuwa kipindi kigumu hasa kama hukuwa na ndugu yoyote Ukraine, ulikuwa unaona kama kichekesho tu kinachoendelea, kwa kuwa pengine sisi Tanzania ikiwemo mimi mwenyewe hatujawahi kujua hasa maana halisi ya neno vita, na tuendelee kuombea sana taifa letu katika hili. Kwa kipindi hiki nimepata marafiki wapya hususani wa Tanzania waishio nje ya Tanzania, nawashukuru sana. Lakini pia nimepata kusoma comments ambazo sijawahi kusoma wala kuwaza binadamu anaweza kumwazia binadamu mwenzie, tena wazi wazi kweupe. Mojawapo ni hii: Putin mbona anachelewa kulipua bomu Sonia afe? Huu ni zaidi ya uchawi. Hapa Monalisa na mention comments za watu ambao walikuwa wanamuongelea vibaya mtoto wake Sonia. Ila comment hizi zinanifanya nizidi kuamini kwamba binti yangu ana kitu cha ziada na cha kipekee. Na nikwambie wewe unaye comment hivi, usidhani unamuumiza, bali unamjenga kuwa jasiri zaidi. Shukrani zangu zote ni kwa Mungu pekee, naamini hakika amefanya njia pasipo na njia. Lakini kipekee ni washukuru wasanii wenzangu baadhi waliokuwa wakinipigia na kunipa moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa, viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu zangu hususan dada zangu, wazazi na rafiki zake Sonia, media mbalimbali, washirika wenzangu, wadau mbalimbali naofanya nao kazi, Global Education Link mmetisha kabisa, hususan kakangu Abdul Maliki Moleli. Kwa wazazi wenzangu ambao vijana ndio wapo safarini kuelekea Lviv ili waweze kuvuka kutoka nchi ya Ukraine, niwatie moyo kwamba vijana watavuka salama, kwani Mungu wetu ni mkubwa. Shukrani. Hicho ndicho ambacho amekiandika Monalisa baada ya mtoto wake kufanikiwa kutoka katika nchi ya Ukraine na kuingia katika nchi jirani ya Hungary. La kukaa karibu na East Africa TV pamoja na East Africa Radio. Mimi naitwa Silverrack, unaweza kunifollow Instagram na Twitter @silverrack.